Natafuta ile harufu siisikii.
Hakuna usaha. Ni kidogo tu.
Leo hakuna usa.
Ni kidogo tu.
Nisalimie nisikie vizuri. Unajua nini natafuta nikifanya hivi? Nilikuwa natafuta ile harufu.
Hakuna.
Ah, mama. Si Yesu ni mzuri sana.
Yesu ni mzuri sana, amenitoa mbali. Kwa mgonjwa kansa ya matiti. Nilikuwa nanuka zaidi. Sasa nimepona.
Hakuna mtu anafika mahali na yeye. Hakuna kuweka hata usingizi, lakini wakati alikunywa damu ya Yesu, usingizi analala, na tena tunakuja maombi ya sala usiku.
Tulikuja Tuesday. Tumekaa na kidonda kilikuwa kinanuka, lakini wakati tulifika hapa hakitoi harufu.
Hatuna hata shilingi, hatuna hata ya kutoa madhabahu, lakini Mungu anatujua vile tuko. Tunamwambia akitupea, hata mimi tutamwambia asante. Hiyo siku tulikuja masiku mbili, ananuka, hakuna mtu anafika karibu. Mpaka Ezekiel akasema Mungu aliniambia mtu wako hapa ananuka, akakuja mpaka mahali yako. Amepona, amepona. Si unasikia anuki sai? Tumetembea mpaka Uganga, tumemaliza ng'ombe, kila kitu hizi. Hakuna kitu ako nayo. Mpaka mzee yake anasema sasa tuachane, huyu amekufa.
Mama, kumbuka ile harufu ilikuwako ukiingia.
Ilikuwa mbaya kabisa.
Nikisimama na huku naisikia. So Yesu ananiambia nenda kwa huyo, kwa sababu hao ndio nimekuitia. Wala usifunge pua na usisimame mbali na usitoke kwa haraka, maana hata wewe hauna neema kushinda huyo. Ni kwa neema na kutumia wahudumia hao.
Amina. Amina.
Ikiwa leo nimesimama hapa na sisikii, Yesu ni mzuri mama.
Amina.
Uishi, uishi.
Amina.
Jamani, situmpe Yesu makofi mazuri. Kwa wote ambao nimewaombea kansa wiki hii, hakuna mtu alikuwa hali mbaya kama huyu.
Mtazamaji, mimi ni Alphonse Kusaga, mwandishi wa Wananchi. Tuko katika tukio la tofauti kidogo. Tumevuka mipaka na tumefika katika eneo hili la Mombasa zilipo huduma za New Life Prayer Center Mavueni, ambako msimamizi wa huduma hii ni mtumishi wa Mungu Pastor Ezekiel akishirikiana na mkewe Pastor Sarah. Tumekuja hapa tukiwa ni sehemu kwa ajili ya kujuza umma kuhusiana na kinachoendelea hapa meza ya Bwana ambayo imefanyika kwa siku 12 na inahitimika siku ya Jumapili. Watanzania, watu wa Uganda, watu tofauti tofauti kutoka katika nchi za Afrika wamefika hapa kwa ajili ya kufika kwenye meza hii ya Bwana. Katika hizo siku zote, ikiwa leo ni kama siku ya 10, wengi wamepata kile ambacho wamekifuata, ikiwemo kupona. Lakini cha kushangaza zaidi, kuna mama mmoja, yeye ni Mkenya, alikuwa na tatizo la kansa ya ziwa kuanzia mwaka 2018, na katika kipindi chote hicho cha kujitibu ameenda kwa waganga mbalimbali ili kuweza kupata majibu. Ameuza ng'ombe na mifugo amepeleka na amefilisika. Katika hizi siku zote akampata ndugu yake akamwambia twende Mavueni ambako ndiko kuna huduma hii. Alipofika hapa kwa sababu pia alikuwa anatoa harufu kutokana na kidonda ambacho alikuwepo nacho kwenye ziwa, watu wengi walikuwa wanamkimbia kutokana na hali ambayo alikuwepo nayo. Lakini Mungu alivyoajabu, amefika hapa na ameombewa na amepona kabisa. Na leo tumepata fursa ya kuzungumza naye licha ya kwamba awali alionekana katika TV akiwa anaombewa na akitoa shuhuda kuhusiana na kilichompata.
Umekuwa hapa
Nakaa na yeye,
hata haungetulia sababu ya harufu,
si ndio? Lakini singeweza kuitoroka sababu, lakini leo kutoka asubuhi tukae na yeye hakuna.
lakini leo hakuna mama.
Mungu ni mzuri sana, hata sisi tutaponea yeye, hiyo nini imani yake, tutaponea hapo.
Hata nyinyi mtaponea kwa hiyo imani yake.
Amen.
Hapa ndio taponea.
Mpaka pastor mahali tulienda kulala wengine walimtoroka.
Mimi unajua huwa unasikianga nikiambia watu mtu asitamani huduma yangu, si ndio? Naambia mtu hapana, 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 hapana. Wewe nenda ukafanye huduma, unakula chakula, unaendelea sababu mimi yale mambo Mungu ananiongelesha Ni tofauti na yale mambo Mungu anaongelesha wengine. Siku ile nilimpata hapa, nikitembea hivi, niko huku nasikia harufu. Mungu ananiambia tafuta hiyo harufu, ujue ni nani, na usikae mbali na yeye, na usifunge pua, maana naweza nikakufanya hivyo wakati wowote. Ni kwa neema nimekupa afya. Kwa hivyo hiyo uhai nimekupa, peana kwa huyo. Hiyo ndio maana nimekuita. Sasa mimi mtu akiniambia pasa nataka ile neema unatumika nao, namwambia hapana. Utamwaibisha Kristo bure. Utaanza maringo. Kuna watu hapa wanadamu wanaweza toroka. Yesu hukausha na kuponya watu hivyo. Unasikia hata dada yako amesema na sisi pia tuponee hiyo imani yake. Hakuna mtu alikuwa hali mbaya kukuliko.
Na amesema kwamba huko kote ametumia gharama mbalimbali kwa ajili ya kujitibu, lakini amefika hapa. Wengi wamezoea ukifika kanisani unatoa sadaka ndio uombewe, lakini hapa ni tofauti. Amekuja hapa hana chochote kabisa, lakini amepona na anarejea kwake akiwa na furaha kubwa.
Mimi naitwa Lucy, nilikuwa mgonjwa kansa ya matiti, nilikuwa nanuka zaidi, sasa nimepona.
Hebu tupe ushuhuda kidogo, ilikuwaje? Kwa sababu nadhani wakati Pastor Ezekiel akizungumza nadhani alikuwa anazungumza na wewe.
Wakati nilikuja nimetembea hospitali mingi sana. Sasa huyu sister yangu akaniambia
Nikakuja Ibrahim Star.
Ezekiel, kuja kwa kanisa ya Ezekiel, kakuja. Sasa nimekunywa damu ya Yesu, sasa nimepona.
Kwa hiyo ulikuja ukiwa unanuka kabisa.
Ananuka, arali, anasimama usiku mzima, anatembea kulala hakuna.
Nanuka.
Hapana, na tena alipata accident, matiti ilipasuka kabisa. Sasa inatoa usaha damu. Hakuna mtu anafika mahali na yeye. Hakuna kuweka hata usingizi, lakini wakati alikunywa damu ya Yesu, usingizi analala, na tena tunakuja maombi ya sala usiku.
Kwa hiyo wakati akija hapa ulikuwa mtu haumkaribii.
Hapana, hakuna mtu anamkaribisha. Hata tulienda mahali tulikomoa nyumba tukalala. Wengine walitoroka kwa hiyo nyumba, wakatuachia hiyo nyumba kwa sababu ananuka vibaya. Lakini sisi kama masista yake tunamvumilia kwa sababu tunamwambia unuki. Anatuambia nimenuka, tunamwambia hapana, uko sawa. Paka pastor alikuja mahali alikaa, alisema Mungu aliniambia nikuje mahali unanuka.
Lakini hapa nilipo sisikii hata harufu yoyote.
Unasikia harufu? Hakuna harufu leo, analala uzuri. Na tena usiku tulikuja ndiye alitoa uzaa damu, maombi ya sala. Sasa saa hii ako sawa kabisa.
Labda ni kipi ambacho unamwambia Mungu sasa?
Tunaambia Mungu asante, asante, na tena aendelee kumponyesha. Aone watoto wake.
Ni mama wa watoto wangapi?
Ni mama watoto watatu. Vijana wawili mapacha.
Na hii kansa ya matiti ilimwanza lini?
Mwaka 2018.
Mwaka 2018. Mpaka leo.
Mpaka leo. Alienda Kisumu akapewa madawa, akakuja Bosongo akapewa madawa, tukatumwa Kenyatta. Kenyatta akapimwa, akaenda akaambiwa aende apasue, atolewe hiyo matiti. Pesa ilikosa. Sasa akakuwa hivi.
Kwa hiyo amekuja hapa.
Sasa amekuja hapa amepona, tumeona mkono wa Bwana.
Labda unamwambia nini Pastor Ezekiel sasa?
Tunamwambia asante, asante, na tena Mungu aendelee kumfunika na damu yake. Kabisa kabisa. Hiyo ndio ushuhuda tunasema kama mtu uko nyumbani uko na kansa, kansa inapona. Mtu anatarau matarau akuje hapa apone. Mungu anasamea kila mtu. Hata sisi mtu anatuokoa. Mahali tulikuwa sio kama kawaida. Tunashukuru Mungu kabisa.
Unaiba mchanga wa watu.
Lazima tuuchukue, lazima tuuchukue na upeleka Tanzania.
Unaiba unaupeleka Tanzania. Tuambie siri kwa sababu sasa sisi wote ni wa Tanzania. Unaupeleka wapi mchanga?
Hapa nachukua kuzungushia kwenye shamba langu, kwenye kuku zangu, Unaona? Kwenye nyumba kama wachawi wanakufa au wameniambia anakufa kabisa akija. Kwa hiyo namshukuru Mungu hata kufika kwenye madhabahu hii.
Wewe unaitwa nani na unatoka mkoa gani?
Mimi natoka Kagera lakini naishi Arusha.
Arusha maeneo gani pale?
Murieti.
Dada yangu alikuwa na kansa ya titi. Basi dada yangu wakati alikuja hapa ni alituambia alafu tukuje kwa hapa Ezekiel. Tumempeleka hospitali, kila hospitali. Tulimpeleka Kenyatta, Bosongo, tukakuja Homa Bay.
Sasa na hiyo kansa bado haijaisha. Sasa tumepita kila mahali. Sasa huyu dada yetu alikuja akatuambia tukuje tumlete kwa Pastor Ezekiel tumuombee au muombee. Basi tulikuja Tuesday. Tumekaa na kidonde kilikuwa kinanuka. Lakini wakati tulifika hapa akitoa hiyo harufu, amepona.
Na mnamwambia sasa nini Mwenyezi Mungu?
Tunaambia Mungu aendelee kubariki Ezekiel, ampe hiyo kipawa na sisi atubariki ili tuweze kumjua, ili tuendelee kumuomba Mungu.
Unaitwa nani mamangu?
Mimi naitwa Joyce Mabea.
Unatokea wapi kwa Kenya hapa?
Ninatokea Nyamira.
Ni kaunti ya wapi hiyo?
Ni kaunti ya Nyamira.
Asante sana, barikiwe.
Na nyinyi mbarikiwe.
Huu mchanga sasa umesema unapeleka wapi?
Huu mchanga tunapeleka nyumbani, sasa tunaenda tunatumia kama mbolea. Tunaweka kwa shamba, hata ng'ombe zetu tunawekea maji, hata mwenye akona roho mbaya hawezi kusifanyia kitu.
Basi uende salama.
Na nyinyi mfike salama. Muwasalimie. Waambie wakuje kwa Ezekiel ndio anaponya watu. Simuongee vibaya. Kwanza wakuje waone vile tu anaponya wagonjwa, anasaidia wagonjwa, ndio waache mambo ya watu.
Hata watu wanasema Ezekiel ni mchawi, ni mganga nini. Tukasema wacha tufike hapa tuone uwango wake atusaidie. Kama vile ametusaidia hivi, tunashukuru Mungu na tunasema asante, asante, asante.
Kwa hiyo sasa hivi mtu atakayesema vibaya humuelewi tena sasa.
Hakuna siku. Hakuna siku. Mimi ndio nilianza kukanyaga hapa madhabahu. Nikakuja nikamwambia sita yangu twende huko ukufie huko. Kama ni uwanga ukufie huko. Kama ni nyoka ukufie huko. Sasa tumekuja hapa hata sisi hatupei hiyo, tuende kubariki wengine. Amina. Mbarikiwe. Sio uwanga, ni Mungu, ni Mungu anatenda. Ni Mungu anatenda. Hata tuko hivi, hatuna hata shilingi, hatuna hata ya kutoa madhabahu. Lakini Mungu anatujua vile tuko. Tunamwambia akitupea, hata mimi tutamwambia asante. Tuko hivi kama tuko hivi hivi.
Yaani hamjatoa kikubwa madhabahuni lakini
Hata brother yangu hatukutoa hata kitu kichochote, lakini sisi amepona. Hata transport ilikosa. Tukaambia ndugu yangu, tunasikia daktari yako Mombasa. Akatuambia daktari yule tunasikia na tibu na yu na uganga, hapana, daktari wa nini? Pesa hapana, tukamwambia pesa hatutoi. Ni kumwangalia tu, alafu ampee madawa. Hakuna pesa analipa, ni transport peke yake. Akatuwekea 5000.
na Mungu akaongea na Ezekiel akamfuata dadako moja kwa moja.
Hivyo tu Mungu akamwongea. Akakuja mpaka kwa hiyo dada yangu. Na kunuka tu. Amemponya.
Kwa hiyo jana alikuwa ananuka vibaya.
Sio jana peke yake. Hiyo siku tulikuja masiku mbili. Ananuka, hakuna mtu anafika karibu. Mpaka Ezekiel akasema Mungu aliniambia mtu wako hapa ananuka. Akakuja mpaka mahali yako. Amepona. Ameponya. Si unasikia anuki sai?
Mlienda wapi na wapi kabla mjaja kwa Ezekiel?
Tumetembea. Tumetembea. Tumetembea mpaka uganga, tumemaliza ng'ombe. Kila kitu hizi. Hakuna kitu ako nayo. Mpaka mzee yake anasema sasa tuachane, huyu amekufa.
Mmeenda mpaka kwa waganga?
Mpaka kwa waganga tumeenda. Mpaka maombi tumetembea kila mahali. Tukasema sasa hapa ndio atakuja kufia.
Na huko kwa waganga mmetoa nini na nini?
Ng'ombe, mganga anakuambia toa ng'ombe, anakuja anatoa vitu kwa nyumba hivi na hivi, anasema ni warogi wanamroga hivi na hivi. Amepona leo, kesho ni mgonjwa.
Kwa hiyo mmemaliza ng'ombe, mbuzi.
Ng'ombe hakuna kitu ako nayo. Mpaka mzee yake alisema sasa huyu wachana akufe. Sasa huyu anaishi kwa dada yangu.
Kwa hiyo leo amepona kwa Ezekiel bila kitu.
Amepona kwa Ezekiel bila kutoa hata sadaka. Amepona.
Kuna Mungu hapa.
Mungu wako. Bila kutoa hata sadaka amepona.
Wale ambao wanaenda kwa waganga sasa hivi unawaambiaje?
Akuje hapa waombewe bure. Hakuna kitu anahitaji, ni bure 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 kabisa.
Kwa hiyo mnatamani labda mngejua hii madhabahu mapema.
Tungepona hata mama yetu tulisema amepona katika jina la Yesu. Amina. Amina, mubarikiwe. Waambie wakuje hapa bure. Hakuna uchawi, hakuna uchawi.
Ulikuja huku lini?
Leo asubuhi ndio tumefika.
Kwa mara ya kwanza.
Mara ya kwanza. Mara ya kwanza mimi ni mama mchungaji, japokuwa mume wangu alifariki lakini mimi ni mama mchungaji.
Ulipataje matangazo mpaka ukafika hapa meza ya Bwana?
Kwa kweli namshukuru Mungu. Unajua nilipokwenda nani alikuwa amekuja Kisongo, ndio nilipata taarifa zake. Nikaenda, nilipokwenda kijana wangu alikuwa yana nani, alikuwa hataki kuja nyumbani na anafanya kazi nzuri lakini haji nyumbani. Lakini cha ajabu nilipoinua tu Picha yake niliona amekuja uwanjani na akashinda pale. Bahati nzuri alipata kazi kubwa, yuko wizarani.
We, hiyo ni siri yetu.
Ni siri yetu hiyo.
Lakini sasa kwa hiyo mchanga unachukua hapa.
Lazima niuchukue huu.
Unaondoka nao.
Mpaka kieleweke. Yule kijana alikuwa aji nyumbani. Alafu anafanya kazi nzuri, si kwamba labda ana hela, utamwona yuko furaha, yani smart tu. Lakini cha ajabu hataki kufanya nini? Kuja nyumbani. Sasa nikasemaje? Nikasema sasa namtolea sadaka ya miaka yake. Nikaenda nayo madhabahuni. Nilipoinua tu picha hivi, nilishtukia amekuja na gari la kazini.
Wacha.
Akafika pale akasema, mama uko wapi? Nataka nikuletee hela ya sadaka hapa. Akanipa hela ya sadaka na mimi nikatoa miaka ile alionayo nikairusha.
Hebu mama tusaidie kutushirikisha kidogo. Yaani sadaka ya miaka inakuwaje? Kwa mfano mtu ana miaka 30.
Mi sio mwenyeji wa huku, lakini watu waliniambia kwamba ukiwa na miaka fulani unaweza ukatoa sadaka ya miaka ya mtoto wako. Kwa hiyo nilifanya hivyo.
Kwa hiyo ukashangaa anakuja.
Na alikuwa sasa hivi ni mtu mkubwa, sio mdogo, anatembea na wanasiasa wakubwa wakubwa wanaozunguka nchi. Wewe hapo kina
Sawa. Kwa hiyo tuseme hata nauli ya kuja huku ndio amekupa.
Hata sikuambia watoto wote, sikuambia, walikuwa hawataki nije. Lakini mimi nikasema hapa lazima nipambanie uhai. Anayeumia ni mimi, sio wao.
Okay. Kwa hiyo hapo unapopambania ni uhai wa familia yako.
Japo kabisa.
Na una siku ngapi kuja hapa?
Ni leo tu nimefika asubuhi leo.
Na unakaa siku zote?
Nakaa mpaka Jumapili ndo nitaondoka.
Okay. Kwa Watanzania ambao wanakutazama, watu wa Muri yetu, watu wa Arusha, wanaambiaje sasa?
Waambie waje, nawaambia waje, waache kulalalala. Madhabahu inazidiana. Ndicho nawaambia.
Asante.
Wasikae kwamba tuko kwenye madini madini, madhabahu.
Madhabahu.
Msingi wa madhabahu.